Kwanza tujue kuwa msalaba kwa ujumla wake sio uvumbuzi wa Wakristo. Msalaba umekuwepo hata katika Agano la Kale. Na msalaba katika Agano la Kale ulikuwa ni chombo cha laana, chombo cha adhabu. Hivyo kwamba tunasoma alaaniwe yeye atakayehukumiwa na kutundikwa kwenye mti au kwenye msalaba. Mwili wake usiruhusiwe kushinda juu ya msalaba, usije ukaleta laana juu ya nchi. Hilo liko katika Agano la Kale. Sasa Yesu mwana wa Mungu alijinyenyekesha, akajishusha, akawa mdogo kuliko wote, akakubali hata kupokea hukumu ya wanadamu na kufa msalabani. Kwa kufa kwake msalabani, Yesu ameupa msalaba maana na hadhi mpya. Kutokana na mateso na kifo cha Yesu, msalaba umekuwa chombo cha wokovu, altare ya upendo, na chombo ambapo ilitolewa sadaka kuu iliyotukomboa na kutupatanisha na Mungu. Kwa hiyo sisi tunaomwamini Yesu aliyeteswa, aliyekufa na kufufuka, tunatambua pia nafasi ya msalaba katika kazi yake kuu ya kutukomboa. Bila msalaba hatuna cha kujivunia. Lakini tukitambua msalaba, tunatambua kwamba pamoja na Paulo tunaweza tukasema, mimi hasha, nisione fahari katika jambo lolote ila katika msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo nimekombolewa. Hilo ni tamko la Paulo, lakini ni tamko la kila Mkristo, ni tamko la kila mbatizwa. Sasa kanisa Katoliki ndilo kanisa linalobeba historia ya wokovu. Yako makanisa yaliyoibuka yakiwa yamemeguka kutoka kanisa Katoliki. Kuna vitu ambavyo kanisa hili au lile lililomeguka limevitelekeza. Lakini pamoja na kuvitelekeza, ukitazama vizuri utaona kwamba wana mahangaiko, kwa sababu bado wanajaribu kurudi na kufanana na Wakatoliki. Ukitazama kwa mfano gazeti la leo, utaona wako maaskofu wa madhehebu mbalimbali wamevaa kama maaskofu wa Katoliki. Lakini itambulike kwamba kwa kuzingatia kweli taratibu, kwa kuzingatia mtiririko wa mapokeo, maaskofu wa kweli wanakutikana tu ndani ya kanisa Katoliki na ndani ya kanisa la Kiorthodoksi. Makanisa mengine yanaweza kusema yana wazee, yana huyu, yana yule, lakini hayo mengine ambayo yako kwenye mapokeo na jadi, wakiyang'ang'ania wanayanyemelea kinyemela, na sio kwamba wanayo kwa ukweli wao.